Hali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu sana niweze kukujuza yale ambayo yanaendelea kujiri katika upande wa kimichezo zaidi. Na leo bana, nimekuandalia ishu nzima ambayo inahusiana na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Young Africans, raia wa Burkina Faso. Bwana huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki. Bwana, ni ishu gani ambayo inahusiana na mchezaji huyo ambaye anakipiga kunako Young Africans? Bwana, mimi niko hapa na full details kwa maana ya mchongo mzima ambayo unahusiana na mchezaji huyo. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu usubscribe, na njia ni rahisi tu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Bwana, tunakumbuka kabisa Stephane Aziz Ki alijiunga na wananchi akitokea kule kunako klabu ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast baada ya kuibuka kuwa MVP kwa maana ya mchezaji bora ama mchezaji mwenye thamani kubwa kabisa kunako ligi ya pale nchini Ivory Coast. Na baada ya hapo bwana Stephane Aziz Ki akafanikiwa kujiunga na wananchi mabingwa wa muda wote wa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Young Africans yenye makazi yake pale kunako jiji la Dar es Salaam katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Na ifahamike kabisa ama ikumbukwe, Stephane Aziz Ki msimu uliopita ndiye alifanikiwa pia kuibuka kuwa mchezaji bora kwa maana ya MVP kunako ligi ya NBC Premier League. Lakini pia Stephane Aziz Ki alifanikiwa pia kuwa mchezaji ambaye amepachika mabao mengi na akafanikiwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora kunako ligi ya NBC Premier League. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Stephane Aziz Ki kunako ligi ya NBC Premier League katika msimu huu hapa wa 2024 2025 mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki amefanikiwa kufunga bao moja tu pekee, hali ambayo inaonyesha au inatia wasiwasi kidogo kulingana na kile ambacho alikionyesha msimu uliopita, lakini msimu huu ameonekana kama akisuasua kweli kweli. Lakini issue ama kitu ambacho ulikuwa ukifahamu mtazamaji wa Mlacha Media, unajua bana kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa fatiki. Bwana, mchezaji huyu kwa hivi sasa ndo kitu ambacho unaona labda kinamsumbua. Unajua mchezaji anapocheza kwa muda mrefu sana yani kuna kitu kama hicho kinaweza kikamkumba kwa maana ya fatiki. Mchezaji anakuwa hana ile nguvu ambayo alianza nayo ama alikuwa nayo katika misimu iliyopita kutokana na kucheza sana. Kwa maana tunafahamu kabisa Stephane Aziz Ki ndo mchezaji ambaye alikuwa anaanza first 11 kunako klabu ya Young Africans, lakini pia ni mchezaji ambaye pia anatumikia taifa lake la Burkina Faso na ni panga pangua, ni mchezaji ambaye pia anaanza kunako taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Stephane Aziz Ki amefanikiwa kufunga bao moja tu, lakini hii haionyeshi kwamba labda Stephane Aziz Ki kiwango kimeshuka. Hapana, ni kitu ambacho kinaitwa fatiki, na kadri mechi zinavyozidi kupigwa unaona kabisa anazidi kuimarika, anazidi kutafuta ule ubora wake ambao alikuwa nao kunako misimu iliyopita. Huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye tunafahamu kabisa alikuwa MVP kule nchini Ivory Coast, lakini pia alifanikiwa pia kuwa MVP hapa nchini Tanzania katika ligi ya NBC Premier League msimu wa 2023 2024. Lakini watu wengi ambao wanafuatilia mpira maybe kuna kitu hawakifahamu sana. Unajua mchezaji anaweza kaa anacheza anakuwa hafungi wala hatoi pasi za mwisho kwa maana ya kutoa assist, lakini unakuta ana mchango mkubwa sana kwenye timu, ndio maana unaona kocha anampa nafasi. Ndio kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye hafungi hasa katika msimu huu ameanza vibaya, kwa maana sio mchezaji ambaye ana score sana, lakini ni mchezaji ambaye ukiangalia ana impact kubwa sana.
kwenye eneo la ushambuliaji kunako klabu ya Young Africans, kwa maana ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, lakini pia ni mchezaji ambaye anaandaa kwamba sasa hivi bana tunaenda kushambulia. Ni mchezaji ambaye ana uwezo huo kwamba akichukua mpira anaangalia nani yupo kwenye space, anatoa pasi na timu inaenda kupata matokeo. Kwa hiyo cha msingi tu bana, kwa wewe mwananchi ama kwa wewe mwanamichezo, kama ulikuwa unafikiri labda Stephane Aziz Ki ni kiwango kimeshuka, hapana kabisa. Stephane Aziz Ki ni yule yule wa msimu uliopita, lakini issue tu ni kwamba ni mchezaji ambaye anasumbuliwa na fatiki, na sio yeye tu, ni wachezaji wengi wa Young Africans ambao wanasumbuliwa na issue ya fatiki, kwa maana wamekuwa ni wachezaji ambao wametumika kwa muda mrefu. Ukiangalia katika misimu mitatu ambayo Young Africans wamechukua ubingwa, ni wachezaji ambao pia walikuwa wakianza, kwa maana walikuwa ni wachezaji ambao ni panga pangua. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwa nini Pacome naye pia hana ule ubora ambao alikuja nao katika msimu uliopita. Pacome pia ni mchezaji mzuri, lakini leo nipo tu na Aziz Ki. Ishu ya Pacome pia naweza nikaja nayo wakati mwingine. Bwana, jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, lakini pia unaweza pia ukadondosha ujumbe wako hapo kwa maana ya kucomment, lakini pia unaweza pia ukashare, lakini pia cha msingi zaidi usisahau kusubscribe ili yale yote ambao yanakuwa yanajiri katika upande wa kimichezo unaweza kukutana nayo live kabisa kunako channel hii ya Mlacha Media. Bwana, kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha, lakini pale mjini Instagram unaweza pia kunipata kama Innocent Mlacha moja kwa moja. Pia tutakuwa tukipeana michongo mizima inayohusiana na masuala ya kimichezo. Bwana, tukutane wakati mwingine.